Hivi karibuni msanii ambaye anafanya vizuri sana kupitia mziki wetu wa Bongo Flava, Harmonize, ameweza kuwa kwenye vichwa vya habari vya watu wengi sana kutokana na picha ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii ikisemekana kwamba ni yeye, ambazo zinaonyesha kama utupu fulani hivi. Sasa Harmonize kwa kupitia Insta story yake ameweza kuwasihi wa Tanzania na kuambia kwamba serikali yake haitomwacha mtu yoyote ambaye amehusika kuzisambaza hizo picha, na nukuu Harmonize the way alivyoandika: "Serikali yangu tukufu itanisaidia kumfunga yoyote aliyehusika na kitendo cha kunizalilisha. Wote sitohitaji faini wala mazungumzo yoyote kwa mtu yoyote. Kukomesha chuki na tamaa, itunze hii itakusaidia." Harmonize ameweza kuandika hii na kutoa onyo kwa watu wote ambao wanasambaza picha ambazo zinamuonesha kwamba yeye yuko utupu, na baadhi ya watu inasemekana kwamba ni wako kwenye hii tasnia. Sasa baada ya kukaa kidogo, mwanasheria wa Harmonize ameweza kuandika waraka kwa umma ambao kuna baadhi ya watu amewataja humo kwamba wanahusika na kusambaza hizo picha, akiwemo Baba Levo, Juma Lokole, Diva na baadhi ya blog ambao wako mitandaoni ambao wanajihusisha kutoa habari kwamba nao wanahusika kuzisambaza hizo picha za Harmonize ambazo zikimuonesha kwamba yuko utupu. Hatukukaa sawa. Pia BASATA nao wakatoa tamko lao, kama tunavyojua kwamba BASATA ni taasisi ambayo inahusika kuwasimamia wasanii na kazi zao, ikiwemo pia kutuza maadili ya wasanii, unajua. Kwa hiyo imeweza kutoa msimamo wao kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea, na baadhi ya wasanii pia kuwaita baadhi ya wasanii ambao wametajwa hapo kwenye hiyo barua, kuwaita kwamba waje wafanye maongezi na BASATA, ikiwemo Baba Levo, akiwemo Juma Lokole na Diva the Boss, hao wote wameitwa.